Yes, bana, Harmonize amezidi kutamba kupitia platform yake ya Instagram baada ya kuposti moja kati ya picha iliyoendana na caption ambayo imezua gumzo sana, na kila mmoja ameendelea kutoa comment kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Harmonize. Tunafahamu ushindani kwa sasa umekuwa mkubwa sana na ushindani ambao umezidi kuongelewa na watu wengi sana kutokana na vile ambavyo watu wamezidi kuwafuatilia washikaji. Hapa tunamzungumzia Harmonize, lakini pia Diamondplatnumz. Unafahamu kwamba Diamondplatnumz aliweza kushuka na HELICOPTER siku ya Simba Day. Sasa Harmonize yeye amesema kwamba siku ya sound check, yani ya kwenda kufanya majaribio ya sauti, mic zinashika vizuri na vitu kama hivyo, yeye ndo atashuka na HELICOPTER. Lakini siku ya wananchi ambayo ni siku maalum kabisa ya wanayanga, hatujui atashuka na nini. Moja kati ya kitu ambacho kimezidi kuwaumiza sana vichwa watu wengi sana. Kama Diamondplatnumz aliweza kushuka na HELICOPTER siku ya Simba Day na Harmonize ameamua kushuka na HELICOPTER siku ya sound check ya kufanya majaribio ya sauti na vitu kama hivyo, kama nilivyokuambia. Hasa je, siku yenyewe atashuka na nini? Kiukweli comments zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja anatamani kuona siku hiyo kutakuwa kuna maajabu gani, na kiukweli tunaweza tukasema kwamba kwa sasa ushindani ambao unazidi kuendelea ni mkubwa sana. Sijui wewe unakiona kitu gani hapa kwa Harmonize, kwa jinsi ambavyo ameendelea kufanya maajabu ambayo yamezidi kuwa maajabu makubwa hata zaidi, na ni vitu ambavyo vinasababisha watu wengi sana waendelee kuwazungumza washikaji ambao kiukweli wanaifanya game ya muziki iendelee kuwa tamu na iendelee kufanya vizuri sana na watu wazidi kuifuatilia. Lakini pia Harmonize ameweza kutoa listi, kama ulikuwa hujaona, pia listi ya nyimbo ambazo ataziperform siku hiyo ambayo ni siku maalum kabisa kwa wananchi, siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na ni siku ambayo watu wengi wanasubiri kuona Harmonize atashuka na nini pale kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, moja kati ya uwanja mkubwa na mzuri ambao umekuwa ni ramani kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, na ni uwanja ambao mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika hapa. Kupitia pia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuorodhesha nyimbo ambazo ataimba, aliweka nyimbo 10 ambazo ataweza kuzifanyia performance, na kiukweli tunaweza tukasema kwamba jamaa amepania sana. Kama ambavyo mnafahamu kwamba Diamondplatnumz amekuwa akisisitiza na kusema kwamba ye hana show ndogo. Hii pia imeanza kuwa kwa Harmonize, hachukulii vitu kwa udogo sana na amekuwa akichukulia vitu kwa ukubwa sana na kuvifanya kwa ukubwa hata zaidi ambao umekuwa ukizungumzwa na watu wengi sana, na hii inazidi kumfanya kabisa Harmonize anaonekana ni msanii wa kitofauti, na kwa level hizi tunaweza tukasema anastahili pia kuweza kuendelea kushindanishwa au kutajwa kwenye sehemu moja, kwenye sahani moja na Diamondplatnumz. Ingawa tunaweza tukasema kwamba mafanikio yanatofautiana, lakini kwa competition ambayo anazidi kumpa Diamondplatnumz, kutajwa kwenye sahani moja inakuwa ni lazima, kwa sababu jamaa anazidi kuumiza sana. Sasa aliweza kutaja lineup au list ambayo ya nyimbo ambazo ataweza kutumbuiza siku hiyo ya wananchi, na namba moja kabisa ameweza kuitambulisha nyimbo yake ambayo ataimba ni nyimbo yake ya Jeshi, nyimbo mpya ambayo ni nyimbo ya mwisho kabisa ukiachana na nyimbo ya Yanga, ndio nyimbo ya mwisho kabisa Harmonize kuweza kuifanya. Lakini pia namba mbili ameweza kusema ni nyimbo ya Yanga ambayo aliweza kuimba maalum kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Yanga na timu ya Yanga. Namba tatu amesema ni Kushoto Kulia, namba 4 Hainistui, namba 5 Fall in Love, namba 6 Uno, namba 7 One Night Stand, namba 8 Watoto, namba 9 ni hii ya Godosa Kiti, na namba 10 Uje Nikomoa. So hizi ni nyimbo ambazo ataweza kuzifanyia performance siku hiyo ya Jumapili. Lakini pia watu wengi wameendelea kujiuliza ikiwa ni kweli Harmonize siku ya sound check atafanya maajabu hayo ya kushuka na HELICOPTER, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiona wasanii wanazungumza kitu fulani lakini hawakifanyii kazi, na Harmonize ameweza kuonyesha hivyo wazi kwamba ni msanii ambaye akisema kitu basi atakitimiza. Haya ni maajabu, mapinduzi makubwa sana ambayo yamezidi kuonekana kwa msanii huyu ambaye aliweza kujitoa kwenye lebo ya WCB na kuweza kufanya mambo yake mwenyewe, na kwa sasa ana lebo yake ya Konde Gang Worldwide, moja kati ya lebo ambayo pia inafanya vizuri, lebo ambayo ina wasanii wawili mpaka sasa, tunategemea kutambulishwa msanii mwingine. Kwa hiyo ni maajabu ambayo amezidi kuyaonyesha msanii Harmonize. Kikubwa ni kwamba ameweza kutangaza, hii ni funiko kubwa sana. Kama atashuka na HELICOPTER kwenye sound check, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikashusha thamani ya Diamondplatnumz ya kwenda na HELICOPTER siku maalum ya Simba Day. Hapa lazima tuzungumze kwa sababu ni mambo ambayo yanaonekana. Kwa hiyo kama yeye ameweza kuonyesha kwamba ana uwezo wa kushuka siku ya majaribio tu ya sauti, sasa je, siku yenyewe ya wananchi atashuka na nini? Bana, endelea kusubscribe na kutufuatilia kwa sababu tutaendelea kukuletea update zote ambazo zitatokea kuhusiana na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwa sasa. Kikubwa ni wewe kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch, tunapatikana hivyo.
Well, cool, kwa sababu mi Mi ni mwananchi unajua. Na hiyo shughuli ni ya wananchi, so it's cool.
Okay. Wewe tuliwahi kukuona ukiwa ni moja kati ya mashabiki, I mean, wa Ndanda na ulichangia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye kikosi cha Ndanda. Ukiwa moja kati ya washikaji ambao unafahamika na ni mshabiki wa Ndanda pia, kwenda kufanya I mean, show kwenye timu ya Yanga na wakati mashabiki wa Ndanda pia ni moja kati ya mashabiki zako, huoni kama unagawa pia mashabiki kwa namna kama hiyo? Na kipindi ambavyo unapokea hiyo deal ulikuwa unajifikiriaje kuweza kuwaweka sawa pia mashabiki wa Ndanda?
No, sasa hii ni michezo. Michezo is no hard feeling. Yaani kwamba mtu akishabikia timu nyingine you don't need to hamna hard feeling. Na everybody knows kwamba hii ni michezo. At the end of the day kila ni furaha, ni faraja kwa wote. Michezo sio vita bro. So unaruhusiwa kushabikia timu yoyote. So yeah, nashabikia Ndanda, nashabikia Yanga pia, nashabikia Chelsea. Umeona bwana. Kwa siku unaweza ukacheza Chelsea na Yanga usishangae. Of course, so unaweza kushabikia timu zote. Of course, na lakini Ndanda is my hometown team. Yeah, na kwa bahati mbaya mwaka huu kidogo tumeshuka daraja, lakini naamini mwakani tutapanda tena inshallah.
Na kwenye hilo deal labda kuna chochote kitu ambacho unalipwa ama ni ile kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga umeamua kwenda kutoa shukrani zako kwa mashabiki na vitu kama hivyo?
Sasa ni mambo ya kazi sasa. Wewe umeona unachimba ndani.
Okay, naomba niambie kuhusiana na of course ushindani umekuwa ni mkubwa sana kati ya hizi timu mbili, na ni wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanapoteza kundi la mashabiki kulingana na wao kudhihirisha timu zao. Wakati unapewa taarifa ama wakati ambao una join kwenye kuitengeneza nyimbo ya Yanga na kwa ajili ya Harmonize Special for Yanga, hukuwaza ama hukupata hofu ya kupoteza kundi la mashabiki ambao ni sehemu ya mchango mkubwa wa maendeleo ya muziki wa Harmonize?
Hapana, kwa sababu mimi naamini hapana, kwa sababu mimi naamini michezo ni urafiki, michezo ni undugu, michezo sio vita.
Okay.
Yeah, so michezo sio vita bro. Michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Siwezi kuamini eti shabiki wa timu nyingine, eti shabiki wa Simba anaweza akanichukia mimi kwa sababu eti nashabikia Yanga. Hapana. Michezo ni urafiki, ni kama muziki bro, unaweza kusikiza wimbo wa mtu yeyote yule.
Yeah.
Of course.
Na kwenye caption yako ile ambayo umepost juzi, kipindi ambapo ulipokuwa na yule mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya usajili wa wachezaji, nafikiri ndio ile siku ambayo wewe ulienda kupokea lile deal la kuhusiana na kwenda kuperform, kuna caption uliandika, nafikiri kuna kijineno fulani hivi uliandika pale mwisho kabisa, wasiotupenda nafikiri kama wachume tembele. Uone kama hayo ni baadhi ya vitu, I mean, maneno fulani hivi ambayo yanaweza kawa watu wengine labda ni mashabiki ambao pia hawamkubali Harmonize, lakini pia wapo Yanga na vitu kama hivyo, ikawa inaonyesha inaendeleza chuki na vitu kama hivyo.
Neno nimeandika wapi? Sio kweli. Hilo neno lako wewe. Hilo sio kweli.
No, hapana, ni ukweli kabisa.
Interview tunabishana baba. Sio kweli.
Hatubishani.
Harmonize, na swali moja.
Ndio baba.
Nitaka nifahamu kitu kimoja tu kwa upande wako. Tumeona posti, uroi posti ukiwa na familia yako, na hisi sijui umehama mkoa, ulikuwa na familia yako juzi juzi umeposti, ulikuwa na familia yako kule. Sasa nitamani nifahamu kitu kimoja. Wakati uko na familia yako kule, wazo la wewe kwenda kuchukua hiki ambacho umekichukua kwenda kuperform kwa ajili ya Yanga lilitoka kule ama ulikuwa nalo before? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa sababu ya show ya msanii mwingine.